Wako wapi katika zama zetu mfano wa Said ibn al-Musayyib rahmatullahi alayhi, sayyidu tabi'in, bwana wa tabi'ina? Said ibn al-Musayyib alikuwa na mwanafunzi wake anaitwa Abu Wadaa. Abu Wadaa siku hiyo amekosekana katika darasa kwa muda fulani, kisha baadaye akaja. Sayyiduna Said anamuuliza, mbona kuna masiku hatukuoni? Anamwambia, nilifiliwa na mke wangu nikashughulishwa na masala ya kumzika. Amwambia, ushapata mke mwingine? Said ibn Musayyib anamuuliza mwanafunzi katika wanafunzi wake, amwambia, waman yuzawijuni, hivi nani mimi atakayeniozesha mimi? Na similiki isipokuwa dirham mbili tatu, sina mali mimi, maskini, nani atakayeniozesha? Said ibn al-Musayyib akamwambia, mimi nitakuozesha. Akamwozesha binti yake, si binti wa kawaida, binti wa mwanachuoni alotoka katika nyumba ya ilmu na ibada na takwa. Mtoto mwenyewe ni msomi wa daraja ya juu, ilmu ya babake yote mwenyewe akisema ilmu Saidin mai, ilmu ya Saidin nayo mimi utaipata hapa hapa, hata una haja kwenda katika darasa la Said, takusomesha mimi mwenyewe nyumbani. Binti ambaye kwamba ilikuja posa ya mtoto wa khalifa wakati ule Al-Walid ibn Abdul Malik, imekuja posa yake na akaikataa Said ibn al-Musayyib. Anaacha kule kwenye mabilioni, anamwozesha mwanafunzi katika wanafunzi wake, amwambia uko tayari? Pale pale wapo wanafunzi, kuna mashahidi ambaye nimekuozesha binti yangu kwa dirham mbili. Wewe una dirham mbili tatu, hizo hizo dirham mbili tu. Yule bwana amepigwa na butwa na mshangao, ya Latif, binti ya Said mahari dirham mbili, amfanywa kuchanganyikiwa, antoka mbio amekwenda mpaka nyumbani, anaanza kuita majirani wake, Said ibn Musayyib mimi ameniozesha binti yake. Mara anasikia mlango unagongwa, man bilbab, nani yuko mlangoni? Anasema Said. Asema walinijia Saidi wote ninaowajua katika kichwa changu isipokuwa Said ibn Musayyib. Shekhe langu mtu mzima atoke aje yeye, haiwezekani. Hao ni masaidi wengine. Asema nikifungua ni Said ibn al-Musayyib. Ya Sheikh, ungeniita mimi nikakujia, kwa nini unakuja wewe mwenyewe? Asema nimeogopa wewe, baada ya kuwa nishakuozesha binti yangu, nimeogopa Mwenyezi Mungu asije akanihisabu siku ya Kiyama kwa kukaa naye mimi ndani ya nyumba na ni halali yako, nikakusema nikuletee mwenyewe. Amekuja na binti yake mpaka kwa Said ibn Musayyib. Haitoshi, na baada ya muda mchache akampatia dinari 20,000, akamwambia mwanangu, zitawasaidia hizi katika kuendelesha maisha yenu. Wako wapi kina Said katika zama zetu, ambao kwamba wanaozesha banati zao kwa mahari zilizokuwa ndogo na juu yake wanawasaidia katika maisha? Bali wako wapi wale ambao kwamba watafuata sunna ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alipokuja yule bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwozesha na anachokihifadhi katika Qur'ani. Wako wapi ambao kwamba wako tayari kukubali mahari ya sura ambazo kwamba mtu amezihifadhi katika Al-Qur'an Al-Karim?